Hatimaye kinara wa ODM Raila Amolo Odinga pamoja na group kubwa ya Azimio la Umoja wameweza kufika hapa kaunti ya Wajir County na wanaendelea kuuza sera za Azimio la Umoja ama za fugufugu la Azimio la Umoja. Na unafahamu kwamba Raila Amolo Odinga anatazamiwa sana kugombea kiti cha urais wa mwaka wa 2022 ambapo utakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 8 huu mwaka wa 2022. Na unafahamu kwamba Raila Amolo Odinga pia kesho atakuwa na rally yake ama ataendelea na kampeni zake huko kaunti ya Meru, lakini pia kesho kutwa unafahamu ndio watakuwa wanafanya kampeni yao huko Kisumu County, na unafahamu kwamba Kisumu County ndio tunaita bedroom ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunatazamia kuona kwamba watu wengi watakuwa wanajitokeza siku ya kesho kutwa ambayo itakuwa ni tarehe 11 kumsupport Raila Odinga huko kaunti ya Kisumu County. Lakini pia tarehe 12 unafahamu kwamba kutakuwa na mega rally huko Nairobi County ambapo watakuwa wanatangaza nani ambaye atagombea kiti cha urais na fugu fugu la Azimio la Umoja, lakini pia watakuwa wanatangaza naibu wake ambaye atakuwa rais. Na nikiangalia tu baadhi ya watu wengi wamependekeza kwamba Raila Amolo Odinga tu ndio atakuwa anapewa nafasi ya kusimama kiti cha urais kutokana ama kupitia fugufugu la Azimio la Umoja. Lakini cha msingi hakikisha una subscribe hapa JTANY Media kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika na kuhakikishia utakuwa umekipata wakati ambao unafaa zaidi. Shukrani.